Hussein Omari kutoka Dubai anasema muulize Miraji, kwani Simba mlienda kufanya nini kule CECAFA? Hiyo ya kwanza.
Sawa.
Lakini wana Simba wengi wametuma, wanasema yule Kupa mpeni nauli mapema leo asubuhi.
Wametufelisha, si ndio?
Ndio.
Sasa Chagamba Seka tunaye, si ndio?
Dumbia.
Dumbia unamwanzisha Chama, Dumbia ipo nje.
Ndio.
Chagamba umegundua nini?
Bado hapa.
Chagamba pesa. Yule Shashamani Chagamba unamwandalia ukumbi kama Diamond Jibrili yule.
Njoni mumsalimie.
Utambulisho wa Shashamani pale kiingilio 100,000. Watu wanavyopenda hii matimu Chagamba. We! Watu wanauana pale.
Tena ndo utajua wenye hela ndo utawajua.
Watu heli ujue ile.
Miraji, kuna mmoja alipiga acrobatic mbili.
Kwamba chuma inapigwa hivi, inapigwa kati kati ya uwanja. Alafu Shashamani mwanangu Chagamba anakwenda juu kama Van Damme vile anataka kumpiga teke Bolo Yanki. Umeliona hilo movie? Akakwambia sikilizeni hapa cha kufanya hapa. Ekeni mechi ya kirafiki tu hapa.
Tuingie hapa 100,000 kiingilio kidogo.
Tuingie tu 100,000 hapa.
Ndio.
Mastaa wote wanaanza first 11.
Ndio.
Wote waliotambulishwa wana Dumbia atatufaa.
Kwa maana
Hebu niambie kwa mpira gani wa kumlaumu Dumbia jana?
alopewa
Dumbia amekuwa winga. Dumbia amekuwa kiungo. Nafasi yake ni nini?
striker.
Seka kaletewa nafasi. Nisikilize mimi.
Ila Libasa Miraji ni yule yule wa mateso ya ligi kuu iliyopita.
Kwani mimi nimeongeaje? Libasa akicheza na TP Afrika kiwango kile kile, akicheza na Yanga kiwango kile kile, akicheza na Esperance ya Tunisia kwa siku yao kule Katoro, si ndio?
Katoro ila Yanga
Mona ile jezi ya Shashamani ambayo imesainiwa na mwenye Shashamani. Mmemchukua Shashamani, mmeweka jezi zenu 100 zote kasaini pale Shashamani. Kila jezi moja Chagamba inauzwa milioni 1, watu wakatola wanunue.
Wananunua,
Wengine tunawapangia Yanga kwenye sherehe zao, tunawapangia Yanga kwenda kuwatangaza wachezaji wao. Ushanielewa? Ndio maana Chagamba tunafika hatua ile, si ndio?
sio kama mmechanganyikiwa.
Ila mimi nakwambia ukweli Chagamba, kuchanganikiwa tumechanganikiwa kweli. Kwa kocha Selemani Matola, Julio, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mgunda na viongozi wao wa Simba waliokopo sasa.
Ndio.
Chagamba kile kikosi ambacho kwanza kwenye gari langu ningekuwa na viroba vya karanga vile vya 100 100.
Unampa tafuna
Tunafikaje nampa 100 na nampa kile kiroba, naambia mpaka ukifika Magomeni utakuwa umekula karanga hizi.
tano.
Iko kiroba kina karanga.
Karibu Touchline, mahali pekee ambako tunakuletea stori za soka ambazo zimebamba katika siku ya jana pamoja na usiku wa leo. Sasa hivi kuna stori mchana, kuna stori usiku, lakini usisahau ya kwamba ni KingBet peke yake ndo anayesababisha tuonekane mbele yako wewe, ambaye huyu anakupa option ya 1 hapa, ambayo hii inakuwezesha pale unapoipa timu na ikaongoza goli moja tu, mkeka wako unakuwa umetiki. Na usisahau hawa KingBet ndo wale wale ambao wanakurudishia mara 150 iwapo mkeka wako utachanwa na timu moja peke yake. Ni wapi ambako unaweza kupata option nyingi kama za KingBet? Ni KingBet peke yake. Basi kama ni hivyo, fanya kujiunga na KingBet kupitia nambari yako ya simu baada ya kudownload application ya KingBet. Lakini usisahau kwamba tuko na Serenti Sauna. Hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo yenyewe yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi, huku wakupa huduma kama sauna ambayo inakuondoa taka mwili pamoja na sumu mwilini kwa wakati mmoja. Na usisahau kwamba ziko huduma kama stima, masaji pamoja na scrub, spa pia inapatikana pale Serenti Sauna, ambao hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi hapa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kama kaka yangu ataniruhusu nizungumze jambo kuhusiana na Serenti Sauna, nitaleta mbele yenu kwa sababu ni jema zaidi na naona nimekaa nalo muda mrefu. Tuko pia na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume, akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa Tanga na Arusha. Lakini kwa Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja, na wao pia wana huduma ya itakao kuja hivi karibuni. Wao pia wana taarifa ambayo itakujia hivi karibuni. Mimi naifahamu, lakini nasubiri ruhusa tu wanifahamishe ili nije nikufahamishe kwamba Kauga wanahitaji kukufahamisha kitu gani. Huyu ni Miraji mara moja Che Guevara, Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji, Dimitar Pantev, kocha la boli, ukipenda mwite Patrice Lumumba, ukipenda mwite Tiko Modise, ukipenda mwite Shabani Kisiga Malon, ukipenda mwite kapteni kutoka Ubelgiji Faisal Salum Feitoto, Fiston Kalala Mayele. Miraji, mimi naomba tu nikae moja kwa moja, wewe utaniruhusu nikae kwema, lakini
Ongezea hapo Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore, Patrice Lumumba,
Ya. Omar Gaddafi, Fidel Castro, Che Guevara, moja matakapte.
Ndio Umoja wa Mataifa, Donald Trump umtaki kwa nini?
Hapana. Hapana. Amenichelewesha kuingia maandishi matatu huyo.
Alikuchelewesha kumbe.
Yaani asingekuwa na manyangunyangu yake hapa kati. Chagamba wewe. Kitambo sana sister yangu Mama Joshua kashavesha.
Asa kitu hapa.
Ananiambia blaza tulia. Tulia. Sijui unanielewa?
Mimi nafanya jambo.
Wewe tulia.
Akichomoka tu bahari ikitulia, utakuja peke yako.
Sasa jambo ambalo
Nikienda peke yangu Chagamba,
naomba nikufahamishe kitu.
hamtolala, hamtolala.
Naomba nikufahamishe kitu cha kwanza Miraji ambacho hujakijua.
Ndio
Aliyekufelisha usiende USA sio Trump.
nani?
Yuko hapa hapa.
Hapana, Trump.
Nisikilize Miraji.
Trump.
Kwanza siku ile ulijitapa ukasema wewe utakaa masaa 17, sio wewe unajua mimi baada ya kutoka hapa nilienda wapi?
Ile safari sasa sio maandishi matatu, afu ile ipo sasa.
Kwa mimi kule nikoenda wameniongopea.
Ile ipo. Ile ipo.
Wameniongopea.
Kwenye manyangunyangu yako, kwenye nyanga zako, umekongopea kadai hela yako.
Mimi nilijua ndio hilo feli.
Kadai hela yako. Wewe ile safari ipo. Na ile safari mimi special kwenda kuangalia mchezo huu mmoja wa ligi.
Moja.
Sasa maulaya maligi yameanza.
Hii nishajua.
Wapo wapi wewe? Ile safari ipo.
Hii ni ya kwenda Uingereza kuangalia mechi ya Manchester United.
Wewe utajua wewe mwenyewe. Utajua wewe mwenyewe. Alafu sasa nikwambie hiyo safari sasa mimi siendi Amerika.
Nilishajua. Wapi?
Nimekwambia mimi nashuka Asia, nabadilisha ndege, afu kuna bara moja ndo naenda.
Hii kwa brother Hamisi.
Sasa utajua bara gani?
Wapi?
Lakini sio Amerika.
Maana
Amerika Trump kapiga kufuli.
kakunja.
Ehe. Sisi tangu Mama Joshua kaniambia hivi, brother, mona niombee kheri. Mona bahari itulie. Mona na rais anayefuata aende kuituliza bahari. Brother, yani safari ya kwanza unakuja wewe kwanza kwenda kusafisha njia, si kama kawaida.
Sawa, yani sawa.
Naenda kusafisha njia.
Kama hatuendi wote uendi.
Kwani mimi Chagamba si ndo nilianza kuishi South Africa?
Sawa.
Si ndo mkaja nyinyi? Kwa hiyo mimi ndo nataka nianze sasa maandishi matatu.
Sawa, lakini kama mimi siendi uendi. Mimi nakwambia uendi.
Wewe mganga wako kakongopea.
Kwanza niambie huko unakoenda ni wapi? Maana
Unajua Chagamba, haki lillahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu alompa mbingu na ardhi, zile safari hiyo bado ipo.
sawa, yani mimi natakiwa kwenda
Yaani Chagamba nimechaguliwa mchezo huu mmoja.
mmoja.
Sijui unanielewa?
Familia.
Yaani wewe Chagamba na umechelewa ninavyokuambia. Yaani wewe Chagamba kitu ambacho cha kuwahi wewe kwenda kuizuia hii safari. Yaani mimi uitoe tu roho yangu. Na mwenye uwezo wa kuitoa roho yangu Mwenyezi Mungu peke yake. Wewe binadamu unaleta marasharasha. Mwenyezi Mungu akisema bado bado.
Sawa sawa sawa. Sawa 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 sawa. Tarehe 1 mwezi wa 8 ndio siku ambayo tunakwenda kupeleka mchango wetu kwa watoto yatima na kituo ni pale Safina Tuangoma Kigamboni. Kama unahitaji kuondoka na sisi, hakikisha umefika stesheni ya Posta mapema zaidi kwenye mida ya saa 1 saa 2, kwa sababu saa 3 sisi tutaanza safari kuelekea pale. Na wale ambao wanakaa karibu na Tuangoma Kigamboni kule, nafikiri itakuwa ni bora zaidi kama watasogea pale wakati sisi tunakuja kule, itakuwa ni rahisi nyie kutangulia ama kusogea njiani tuwapitie pale. Na mara baada ya kutoka kwa kupeleka mchango wetu kwa watoto yatima, safari itaondoka pale kuelekea Goba Center, huku tukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Msafara Ibrahim Mavika. Goba naenda peke yangu.
Huko mimi mtanikuta nishafika.
Naenda peke yangu Goba.
Sasa Chagamba mimi Goba mtaani, si nimekwambia kule kuna sister yangu Mama Joshua.
Sasa Joshua yuko wapi? Yuko kule.
Si njia nne pale.
Mbona umesema sasa hivi yuko US?
US sikanda utafutaji.
Yani yule anaishi US.
US utafutaji.
Lakini nyumbani kabisa Goba.
Goba.
Sawa.
US utafutaji. Lakini nyumbani Goba njia nne pale.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo sasa mkinikataa mtanikuta.
Sawa, na kama bado sawa, hamna noma ni.
Mtanikuta. Wewe mbona hapa? Mimi nimekuja kwa sister yangu hapa.
Sawa, na kama bado hujachangia mchango na ungehitaji kushiriki kwenye mchango wa kuwachangia watoto yatima, nambari ya mawasiliano pamoja na mchango wenyewe ni Vodacom ya 0769 43 49 67. Namba ya usajili, jina la usajili Miraji Hamisi mara moja, na hiyo ni Vodacom ama M-Pesa. Miraji na jumbe tofauti kwanza.
Subiri kwanza Chagamba, utakuja kwenye jumbe zako.
Sawa.
Jana nimepokea simu mzito sana ya chairman kutoka Ego Motors pale. Goma limeita hivi. Ga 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 ga, nikaokota chairman.
Ndio. Anaitwa Brother Godwin.
Chairman kwa heshima akanambia mara moja, tarehe moja, msafara na uongoza mwenyewe hapa kutoka Ego Motors.
Ndio. Wacha wewe. Ndio.
Na tukifika hapo, ofa yetu ya kwanza, yani kwenda na kurudi. Umeona, iwe Costa, umeona, iwe Icha, sijui na iwe Tata, mzigo kutoka kwetu.
Yaani Ego Motors ndo anamaliza wenyewe, si ndio?
Wewe ukiacha ile zawadi yao, ukiacha
Ukiacha ule mchango.
yani Chagamba wao wanatoa yani kiasi cha kukodisha usafiri wa kututoa hapa stesheni, umeona, kutupeleka Twangoma na kututoa Twangoma kuturudisha stesheni.
Kwenda ndio mpaka ndio. Ndio.
Ego Motors ukiacha zawadi yao, yani Chagamba ofa hiyo Ipo pembeni kabisa kutoka kwa mwenyewe chairman.
Ndio. Ndio. Chairman huyo anaitwa Brother Godwin.
Mwamba kabisa mwenye Yanga yake hiyo. Jana kafurahi sana kusikia Peter kadondoka pale, nikamwambia blaza usichanganishe mafaili.
Yule
Tupo kwenye tukio la tarehe 1 Usichanganye hapo kwanza.
Ndio.
Tumalize tukio la tarehe 1 tukamaliza kwa usalama kabisa.
Sawa. Sawa. Sasa jumbe ya kwanza niliambiwa kuna tabia umeianza hapa stesheni ya kugonga meza unamwaga.
Alete jumbe zako Chagamba. Ipi?
Subiri sasa, sikiliza sasa, sijamaliza. Kuna taarifa nimeambiwa tabia yako ya kugonga gonga meza ya stesheni, kuna mtu kajitolea kama siku kimwaga kahawa basi atumiwe bili yote, ziwe kahawa ziwe kashata, na ni Sheikh Hassan, unamkumbuka?
Sasa namkumbuka.
Ah, subiri sasa, mimi sijamaliza.
Ndio.
Mimi nikasema hivi anajua hizo kahawa zenyewe ni za kina nani kwanza? Shida sio kulipa.
Za watu wazito.
Shida sio kulipa. Shida ni za kina nani?
Wananivumilia mengi kwa sababu hao watu wazito.
Yeye anasema wewe funguka tu.
Hii meza ya huku, hii ya upande wa kulia.
Shauri yako. Au tubadilishane, wewe unakaa huku.
Bora kidogo ya kushoto, ya kulia. Haya watu wazito. Sasa anachokosea Sheikh Hassan, anatakiwa kwanza atume bajeti kwa Mugabo. Yaani anachotakiwa kwanza, hapana.
Wewe ndo ukishamwaga ndo apewe.
Atume kwanza kiinua mgongo kwa Steve Gerrard. Bwana mimi naanza kwanza vikombe 20 kwanza.
Sawa.
Shana, sababu hapa zaidi ya 20.
Sawa. Sawa sawa. Kuna jambo lingine ambalo ngoja sasa, kuna jambo lingine ambalo nataka niliwasilishe leo kwa mwenyekiti.
Unajua mizuka ikipandaga Chagamba mimi nawaka tu. Ndio.
Godi Mremi kutoka Kilimanjaro, Moshi, amesema ya kwamba niwape watu wa stesheni wanywe kahawa leo. Kuna mzigo wake nimepewa hapa. Nao hapa mfukoni. Na akasema anamshukuru Mungu kwa sababu aliweka nadhiri ya kuchangia 100,000 kwenye mchango wa watoto yatima. Akatuma mara ya kwanza shilingi elfu alituma mara ya kwanza 50,000, mara ya pili akatuma shilingi 40,000 na amemaliza jana.
Ndio. Ndio.
Kwa anamshukuru Mungu, ila akasema salamu zake nyingi kahawa inyweke stesheni leo.
Hiyo jambo la kheri.
Sawa Miraji, twende sasa kwenye nini?
Ubaya ubwela. Huo ubaya ubwela. Kabisa sasa ndio Steve Gerrard sasa ndio mtaalamu mwenyewe hapa.
Sawa Miraji, sawa Miraji.
Yeye ndo anachanganya madogoli yote haya.
Sawa, tunaenda sasa kwenye ule uhalisia, tutoke huko kwenye Miraji.
Haya twende baba.
Kabla hatujazungumzia mchezo wa jana, na jumbe kutoka kwa wana Simba.
Ndio. Ndio.
Jumbe namba 1 ambayo naikumbuka imetoka kwa nani? Imetoka kwa Hussein Omari kutoka Dubai, anasema muulize Miraji, kwani Simba mlienda kufanya nini kule CECAFA? Hiyo ya kwanza.
Sawa.
Lakini wana Simba wengi wametuma, wanasema yule Kupa mpeni nauli mapema leo asubuhi arudi tu kwao.
Sawa.
Mechi ya jana Miraji bila bila. Mechi ya pili Simba ametoa sare na bila hata goli. Timu yenye washambuliaji 60 pale mbele.
Unajua Chagamba, kwa nini leo nimekuwa mtu wa furaha sana? Ushanielewa? Unajua Chagamba, mimi mpira naujua kiasi chake.
Ndio.
Si ujui kivile ila kiasi chake.
Ndio.
Naujua kwa kuutazama, vile vile naujua kwenye kuucheza.
Ndio.
Ushanielewa? Ingawa sijacheza kwenye kiwango hiko.
Ila una sanamu lako pale.
Lakini daraja ya kwanza, daraja ya pili, la tatu nimetwanga kama upo.
Mpaka sanamu unalo.
Mpaka sanamu pale TP Afrika pale wamelivunja juzi kwa mtima nyongo.
TP Afrika wamelivunja juzi.
Ila uwanja ukirudi litajengwa kwa sababu kwa heshima na rekodi nyingi sana hazijavunjwa pale.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo lazima liwekwe. Chagamba, hebu leo tunapiga story fulani hivi.
Sawa.
Umeona? Story ambazo zenye majibu.
Sawa.
Kuna maswali samani, lakini kuna maswali vile vile nitakuuliza wewe.
Uniulize mimi tena? Muulize mwenyekiti.
Si ndo mwanangu huyo chairman
Mwenyekiti au huyu?
kuna mipaka yake.
Au huyu basi muulize.
Huyo mwamba wangu yani. Unajua mimi hapa nina walinzi, unajua usitemi ayusho, kwa ayusho unajua hapa unakaa.
Sawa. Ako body.
Mimi si kama Ibrahim Traore.
Guardian. Sawa.
Sikiliza sasa. Taarifa ya CECAFA ilivyokuja unyamani. Si ndio? Kulikuwa kuna ukakasi.
Mwende au msiende, si ndio?
Hatutoshiriki. Chagamba, soka letu nalijua, si ndio? Na viongozi wetu nawajua.
Ndio. Ndio.
Tuulizane mimi na wewe. Benchi la ufundi na viongozi, si ndio?
Ndio.
Katika hizi sehemu mbili, sehemu gani ndo alipinga tusiende kushiriki CECAFA?
Sijajua, sijafahamu bado.
Ha?
Sijafahamu.
Kwa ufahamu wako wewe.
Itakuwa benchi la ufundi labda.
Hapana. Chagamba.
Labda nimsaidie.
Ndio maana Chagamba una viashiria fulani.
Mwenyekiti atakusaidia.
Msaidie chairman.
Mwenyekiti ndo alipinga.
Wa kwanza walikuwa viongozi.
Kwa nini?
Chagamba, unajua ligi inavyoisha, timu zinavyoandaliwa kwenye pre-season, sisi tuna tofauti sana sana, tuna tofauti mkubwa sana unavyoona mabara mengine.
Ndio.
Yaani sisi tupo peke yetu sana. Sisi pre-season tunaificha sana. Hata michezo ya kirafiki yetu sisi tunaificha sana. Lakini jana akacheza Real Madrid, tumeona juzi kacheza Manchester United, Liverpool tunaona.
Ndio. Liverpool juzi.
Wachezaji ambao wanaotoka B tunawaona, wachezaji ambao wameingia tunaona, si ndio? Mipango ya kocha tunaiona.
Ndio.
Steve Barker ndo kahitaji kwenda kushiriki CECAFA hapa. Lakini viongozi wa Simba ndo walificha.
Kocha
Yaani viongozi wa Simba ndo walikuwa hawataki.
hakutaka yani.
Umeona kwa sababu gani? Wanajua kabisa kuna baadhi ya mambo umeona yanaweza kwenda kututoa kwenye michezo, umeona, na kuna baadhi ya mambo yanaweza vile vile Chagamba asitutoe kwenye michezo.
Ndio, ndio.
Ndio. Lakini Steve Barker yeye alikuwa anajua nini anachokiandaa.
Ndio.
Ndio maana halihitaji CECAFA, pre-season yake haipate CECAFA kwa sababu Chagamba hata timu ikificha kwenye maandalizi Chagamba kuna michezo ya kirafiki utaicheza.
Ndio.
Sasa Steve Barker kahitaji mechi za kirafiki ambazo zenye ushindani na huku anaandaa bomu lake.
Ndio, ndio.
Ndio maana Steve Barker ndio kapushi sana Timu ipelekwe na wachezaji wote mimi nawahitaji.
timu ipelekwe kule.
Unajua viongozi walikuwa wanahitaji wale wachezaji ambao waliotangazwa wasishiriki CECAFA.
Ndio.
Steve Barker akasema hapana, na wahitaji wote.
Nipeni hao. Ndio.
Mimi nimehitaji mimi kwenda CECAFA kuandaa bomu langu, umeona, kuandaa mipango yangu.
Ndio.
Si ndio Chagamba? Sasa Chagamba ukiangalia kwenye hii michezo miwili tuliocheza, angekuwa kocha Selemani Matola, Julio, si ndio?
mliocheza hii sare mbili, ndio, ndio,
Mgunda, na viongozi wao wa Simba waliokopo sasa.
ndio,
Chagamba, kile kikosi ambacho ulichokiona tunacheza na Yanga ndio ungeona kwenye michezo yote. Kondoa pressure.
Ah, yani mshinde mshinde.
Huyo Kupa unamtaja wewe usingemuona tena, na hata mlango wa CECAFA asingeusogelea.
Kupa.
Kupa.
Hivi anacheza namba ngapi kwanza?
Utajua wewe, kwani jana mpira hujaangalia?
Sijaelewa, beki yupo mbele yupo, kati yupo.
Ndo majaribio, ndo majaribio, kuna namba moja lazima unase.
Yule hajanasa hata moja.
Sijui unaelewa Chagamba. Sasa Steve Barker, si ndio? Yeye anajua anachokifanya, na ukitaka kuamini Chagamba, yani Steve Barker, ushanaelewa Chagamba, kuna kitu anakificha lakini majibu yake anayo.
Ah,
Kwenye hii michezo miwili. Na vile vile kuna kitu anataka kutuonesha, vile vile majibu yake anayo. Sasa ukitaka kumjua Steve Barker, uwe mtu wa mpira na utulize akili.
Mimi nahisi mimi sio mtu wa mpira.
Mimi nakutolea mfano mdogo Chagamba, tuache mechi ya kwanza.
Sawa.
Twende mchezo wa jana. Si ndio? Simba anahitaji ushindi.
Ndio.
Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Tumecheza msimu bila striker. Si ndio? Mastreka waliokuwa pale mbele waliofunga magoli mengi. Umeona Chagamba? Yaani tunaleta manyangunyangu, yani tunafinyia finyia. Umeona sio special wenye maeneo yao.
Ndio.
Wenye maeneo yao wengi wametufelisha, si ndio?
Ndio.
Sasa Chagamba striker tunaye, si ndio?
Dumbia.
Dumbia.
Ndio.
Unamwanzisha Chama, Dumbia ipo nje. Chagamba umegundua nini?
Bado hapa
Chagamba uwe na akili ya mpira sana ndio utamuelewa Steve Barker.
nayo basi.
Lakini ukiwa na akili ya manyangunyangu,
Na hiyo ndo nayo.
Chagamba, hii sabatu jua inakupa ya 94. Mimi nimeanza kuangalia mpira 94.
Sipo.
Na ufahamu mpira kabla sijapenda chama lolote.
Ndio. Sawa.
Mzee ananiambia hiyo World Cup Italy ya Robert Baggio mimi naiona ujue Chagamba.
94 hiyo.
94. Mimi naangalia mpira ujue.
Na unaelewa kinachoendelea.
Naelewa. Na mimi Chagamba jua mimi sio janja ujue kama wewe. Mimi ndevu zangu zina mvi Chagamba, sio janja kama wewe.
94.
Mimi Juventus ujue hii.
1994 hiyo. Juventus ndo nani?
Mkongwe.
Ah, Juventus mkongwe.
Sasa mimi 94 Chagamba, mzee ananiambia huu ndo mpira.
Tuendelee. Ndio.
Hapo Chagamba Simba bado? Sijui unanielewa Chagamba.
Hujaonyeshwa yani.
Yaani uko kote navyoonyeshwa Simba nini nini na nini, sijui unanielewa.
Yaani hujachagua bado.
Bado sijachagua.
94 ile.
Yaani mzee ile finali ile 93.
Ngoja ngoja. Kameramani alikuwepo kweli?
Ah, dogo janja, huyo si bora hata wewe kuliko kameramani. Mwenyezi Mungu kambariki urefu tu. Lakini huyo janja bora hata wewe. Nakwambia sasa. Huyo Yanga ya engineer. Sasa afadhali wewe kidogo Yanga ya Mshindo Msolla.
Kaijilia.
Wewe engineer.
Sasa hapa Mshindo Msolla kaingiaje?
Si ndio wewe? Wewe umeweza kuijua Yanga Mshindo Msolla. Yule akaanza kuijua Yanga ya engineer.
Lakini kweli mimi kabla ya Mshindo Msolla hata sijui nani alikuwepo huko.
Sijui Chagamba, mimi fainali ya 93 mzee ananipeleka uwanjani ya Simba. Umeona ya Simba mashindano ya Kafu. Chagamba sawa namuona mnyama, lakini ile damu ya mnyama ilikuwa bado haijaniingia.
Bado uko nje kipindi hicho.
Mpaka 94 mpira ndo nazidi kufahamu. Sasa ilivyokuanzia 98 Chagamba mimi ndo hapo machama yangu yote ndo nikayachagua.
Ukafahamu.
Nimeingia Unyamani, umeona, nimeingia United, nimeingia Brazil. Umeona, ukishuka kidogo kwa Afrika, Nigeria. Ndo utaona Chagamba mimi napenda mpira wa staili gani. Sasa ndo tunarudi pale pale kwa Steve Barker.
Ndio.
Kwanza ufahamu Steve Barker nini anakitengeneza. Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, Steve Barker kuna kitu anakificha lakini majibu yake anayo.
Ndio. Mwenyewe.
Kuna kitu anahitaji kutuonesha lakini majibu yake anayo. Chagamba, wangekuwa makocha hao niliokutajia wakina Mgunda, wakina Selemani Matola, wakina Julio. Chagamba, yani kwa pressure iliyotengenezwa sasa hivi, Chagamba tungeona kikosi kile ambacho kilichomaliza ligi, tungekiona pale kwenye michezo yote miwili.
Yaani ungeona kina Libasse wanaanza kina
Jiulize, Simba ina mabeki wangapi wakati?
kama wanne hivi.
Kuna beki majeraha?
Hapana. Hapana.
Rushine yupo, Tule yupo, Masinde yupo, si ndio?
Hamza yupo. Ndio.
Hamza yupo, si ndio? Wameenda, si ndio mechi za kucheza? Kwa nini sasa anamweka Mligo namba 4?
Kwa nini anamweka Kapombe namba 4?
Ah, kumbe. Kwa
Chagamba, kuna kipindi utakula red card. Kuna kipindi mabeki yao wote utawakosa. Alafu upo Nungwi, mtumbi umetoboka.
Nungwi inafanya hivi chuma.
Alafu unatakiwa ufike salama.
Eh?
Utalia au Chagamba utapambana?
Utapambana.
Ndio anachokifanya Steve Barker. Kuna kipindi Chagamba Shomari Kapombe anatakiwa arudi kwenye namba yake ya 2011 2012 akacheze pale sentafu.
Hivi watu wanajua kama alikuwa mchezaji?
We bado janja. Sijui unanielewa?
Eh?
Ndio maana unakuta Chagamba kuna kipindi Steve Barker kama muelewi, lakini yeye anachokifanya anakijua.
Kwani mimi simuelewi?
Lakini wewe kama una miemko ukitaka bodi litembee ile Simba impige mtu 5, wewe ni morali ipande, Chagamba anaweza akakufanyia hivyo, lakini Chagamba usipate Simba iliyokuwa bora, yeye anajua nini anachokifanya. Na watu wa mpira sisi tunamuelewa nini anachokifanya.
Eh?
Anamuingiza Dumbia, kwa nini anamtoa Chama? Wewe umegundua nini?
Bado.
Kuna kipindi Dumbia anatakiwa akimbie kwenye engo zote ajitafutie. Akose riziki. Chagamba mi Dumbia sijamuona kwenye mashindano ya ushindani.
Ndio.
Sijamuona shirikisho, sijamuona Champions League. Matumaini wala ligi ya ndani.
Wala ligi yake ya ndani.
Matumaini kwangu mimi kwa Dumbia, wale waliomleta Dumbia, si ndio?
Ndio wanaokupa matumaini kwamba pale mahali
Mali ipo, si ndio? Lakini mimi siwezi kumhukumu Dumbia kwenye michezo hii miwili.
miwili.
Sasa Chagamba jana unaweza unamkuta mtu anakuuliza mara moja, huyu Dumbia atatufaa kweli? Si ndio?
Wakati sijaona akipata hata mpira wa maana.
Haya. Dumbia atatufaa, hebu niambie kwa mpira gani wa kumlaumu Dumbia jana?
Alopewa.
Dumbia amekuwa winga. Dumbia amekuwa kiungo. Nafasi yake ni nini?
Striker.
Seka kaletewa nafasi za kufunga.
Sijaiona.
Sasa Chagamba, kwa nini unamhukumu Dumbia? Si ndio? Kwa hiyo Chagamba, hivyo michezo sisi Dumbia tutamhukumu. Sijui unaelewa? Kwani Chagamba Pao Marijobe au Selemani Mwalimu?
Sio CECAFA.
Selemani Mwalimu kwa nini tunamhukumu? Selemani Mwalimu Chagamba kuna magoli mengine anakosa, wewe mwenyewe Chagamba unajiuliza, huyu kweli mchezaji mpira huyu?
Yaani tayari.
Na unaweza mpira ukauvunjia heshima ukasema goli kama lile mimi nafunga.
Kumbe wapi?
Kumbe wapi? Kwa sababu gani? Nafasi anazozipata za wazi. Kwa hiyo mimi siwezi kumhukumu Dumbia ingawa sijamuona.
Sawa.
Ushanielewa? Na ana kitu anachokifanya Steve Barker mimi namuelewa.
Wewe unaelewa.
Kuna kipindi Chagamba tunahitaji Mona Shomari Kapombe aende kucheza namba 4. Na tushaona mechi ya ushindani ya shirikisho mbele ya Orlando. Umeona?
Naikumbuka hiyo, naikumbuka ile.
Unakumbuka eh? Unakumbuka? Robertinho aliweka mabeki wangapi pale kati?
Watano.
Eh? Mpaka Pascal Wawa alienda kucheza namba 6.
Watano.
Umeona? Gadiel Michael alienda kucheza namba 8.
Akawajaza wote pale.
Sasa kuna kipindi Chagamba chuma itafika vile. Ushanielewa? Kwa hiyo anachokifanya Steve Barker mimi nakielewa. Ndio maana unakuta Ino anaenda kumchezesha namba 9, anampa dakika nyingi.
Sawa.
Anamuingiza Dumbia, anamtoa Ino kwenye namba 9 anamleta namba 10, anampa dakika nyingi. Wewe unajiuliza kwa nini Ino anampa dakika nyingi? Kakosa michezo ya ushindani mingi msimu ulioisha. Anataka kwenda kumuuliza maswali na majibu. Haya, nimekupa nafasi CECAFA kila mchezo dakika nyingi. Umenipa nini?
Umenipa? Ndio.
Umenipa nini? Chagamba anachokifanya Steve Barker ni akili kubwa sana, ndio maana pre-season aliitaka yeye ile ya ushindani, kwa sababu ile pre-season ya ushindani aliitaka yeye. Leo mpaka leo Chagamba unaweza kujiuliza kwa nini Simba kwenye michezo miwili hajafunga hata goli moja. Sio kawaida yake.
Hata moja.
Sisi tunachokiangalia Steve Barker anatengeneza nini, na Steve Barker anachokifanya nakijua. Nimekuja kumkagua Steve Barker anachokifanya nakijua.
Kwa nini unasema anachokifanya nakijua?
Eh?
Kwa nini?
Umabeki unao, kwa nini unamweka Shomari Kapombe? Mabeki unao, kwa nini nafasi yake unamweka Mligo? Eh?
Na yani kwamba yani kuna namna na
Sawa, hawa wanaumwa. Yusuf Kagoma kwa nini asiende kuzima? Kwa sababu ni rahisi mchezaji anaocheza namba 6 namba 8 kwenda kucheza namba 4 au namba 5.
kumchukua namba 6 akacheza namba 4 namba 5. Ndio.
Ni ngumu mchezaji anaocheza fullback namba 3 au namba 2 kwenda kumweka pale namba 4 namba 5. Ni ngumu sana kwa sababu yeye alishaanza kukimbia sana. Sasa na maeneo yale hahitaji sana kukimbia sana. Ndio maana angalia kwenye michezo yote miwili. Angalia jana, muona Masinde alivyopata tabu, alivyocheza na Kapombe. Kapombe muda wote anaondoka pembeni.
Masinde akaja yeye huko.
Kwa hiyo anaangalia Masinde ananibeba vipi mwenzake anavyokuwa chini.
Sasa Miraji.
Ushanielewa? Angalia mchezo ulioisha Mligo alivyokuwa anacheza, alivyokuwa anampa tabu Kevin Nasho. Chagamba, Steve Barker anachokifanya anakijua.
Miraji hata kama anachokifanya akijua ndio hata goli.
Chagamba, sisi hatuangalii goli.
Kwa yani timu yake haitaki ifunge au?
Yaani sisi hatuangalii goli. Chagamba ukitaka magoli, mziki wa magoli anao. Lakini anakutengenezea nini?
Si yule Dumbi yuko pale mbele.
Sasa Dumbi anaikuwa na nani? Sasa wewe Maeso anaenda nje. Wewe unahitaji Dumbi anapata utulivu gani?
Ah, kwa pale mnachanganya watu.
Ah, wewe Chagamba vipi? Leo ndio maana nakwambia wewe janja.
Yaani Chama njoo nje, huyu akatafute mwenyewe.
Yaani Chagamba, na kuna kipindi Steve Barker anataka kukupa iko kitu afu unakuta anakirudisha nyuma.
Kama zile dakika za mwishoni zile hapa akaja akatafute tena watu.
Umeona kuna kipindi timu imewaka, akaona mbona kama kuna kodi nataka kuifungua, akachomoa watatu.
Ah, kwa chomoa watatu. Ah, kumbe ndo malengo yenu ya.
Mbona afu mwenyewe anaenda kushoto anaenda kulia kama elewi, lakini anaelewa anachokifanya. Na mimi nimemuelewa kama huyu kuna bomu analitengeneza. Na ile bomu analitengeneza Steve Barker, Chagamba, kipindi cha baridi lilipuke, kipindi cha mvua lilipuke, kipindi cha kiangazi lilipuke.
Unamaanisha nini ukisema vipindi vitatu hivi?
Yaani kuna kipindi timu inapita kwenye mazingira magumu ipate ushindi.
Yani ila
Kuna kipindi timu hii ipita kwenye mazingira rahisi vile vile ipate ushindi.
ndio bila goli
Chagamba sisi hatuangalii magoli matano alafu unakuta pre-season yetu Chagamba tumeitumia vibaya. Ushasoma? Manchester akacheza michezo mingapi ya kirafiki?
mpaka sasa hivi kama miwili hivi.
Mchezo wa kwanza akapasuka.
Alipasuka tena ndio.
Angalia kikosi chake, lakini Michael Carrick kasemaje? Baada ya kupasuka timu imecheza vizuri mno. Au umesahau?
Ajitetea hivi. Ajitetea.
Anajua anachokifanya. Ndio maana mimi nakwambiaje Chagamba, wangekuwa makocha wetu ambao hawezi kubeba pressure yetu sisi. Chagamba mimi nakwambia kikosi ambacho tunachocheza na Yanga ungekiona.
Yaani wangejaza pale.
Yaani angekuwa Selemani Matola, angekuwa Juma Mgunda.
Ndio.
Ah, wewe.
Lakini Miraji, kati ya vyote tukiachana na yule Kupa kwanza, wewe Kupa umemuonaje?
Kupa Chagamba, wale ni wachezaji ambao Chagamba lazima uwe nao kipindi kama hiki.
Wa nini wale?
Unawatafutia riziki, kwani mpaka uwasajili wewe?
Na ukimwangalia Kupa unaelewa ameletwa na nani?
Chagamba ile Chagamba inaitwa riziki.
Ile ni riziki.
Yule kaomba Chagamba anajigaramia kila kitu pale.
Yule ajisimamia mwenyewe.
Kila kitu ajisimamia mwenyewe.
Anawachelewesha.
Chagamba tucheleweshi. Yaani Chagamba kwenye maisha Chagamba sio kila kitu Chagamba unataka ukimiliki wewe. Kuna vingine acha wamiliki wenzako. Chagamba ndo anakupa ukubwa kutafuta zaidi anachomiliki mwenzako.
Kwa Kupa yule pale
Kwa hiyo manake Kupa akapata nafasi ya majaribio Simba, si ndio? Kuna timu ambayo anaweza akaenda kupata Kupa tofauti na ile ambayo anaochezea.
kwa kupitia nyie.
Umeona labda kule kwao anacheza ligi daraja ya kwanza, kufanya majaribio Simba akaenda kucheza timu inacheza ligi kuu kupitia sisi.
Hapa nimekuelewa. Haya, mimi mchezaji ambaye nimemuelewa. Mimi tena jana ndo nimemuelewa vizuri.
Ndio.
Yule Max Lala yule. Kile kiumbe.
Chagamba, hiyo ndo shida yako.
Nini?
Hiyo ndo shida yako.
Shida yangu nini?
Yaani wewe Chagamba, yule Max Lala unasema wewe kiumbe, si ndio? Chagamba yule bado pale hajafunguka. Nisikilize mimi.
Ila Libasa Miraji ni yule yule. Wa mateso ya ligi kuu iliyopita.
Kwani mimi nimeongeaje? Libasa akicheza na TP Afrika kiwango kile kile, akicheza na Yanga kiwango kile kile, akicheza na Esperance ya Tunisia kiwango kile kile. Ndio maana Libasa Chagamba hata akipotea umdai.
Siku mbaya kazini.
Siku mbaya kazini. Ni mchezaji Chagamba hajui kubalance temper. Yeye akiwaka anawaka.
Sawa, sawa.
Umeona, ndio maana kuna kipindi fulani Steve Barker akamtolea wale wachezaji ambao kumpa riziki, asiwake sana.
Sawa Miraji.
Anachokifanya Steve Barker Chagamba mimi nakielewa.
Sawa Miraji. Tukitoka kwenye michezo umecheza maana naona kama unamtetea kocha. Miraji, jana kiukweli nimewasikiza wana Simba. Sijamuelewa hata mmoja. Kwanza wana Simba wengi wanaamini ya kwamba Yanga hawajamsajili yule mchezaji. Wewe umewasikia lakini Peter hajasajiliwa Yanga.
Yupi?
Wapo mashabiki wenzao kabisa wanasema bado Peter atacheza Simba. Umeona haki? Umewaona?
Nimewaona Chagamba.
Miraji, kwani kuna nini?
Unajua bwana Chagamba tunawapangia Yanga. Yaani hiyo inaitwa tunawapangia Yanga.
Yanga.
Umeona?
Kwamba nimesikia Jeruti anataka kuongeza mzigo.
Yaani tunawapangia Yanga kwenye sherehe zao, tunawapangia Yanga kwenda kuwatangaza wachezaji wao. Ushanielewa? Ndio maana Chagamba tunafika hatua ile. Si ndio?
Sio kama mmechanganyikiwa.
Ila mimi nakwambia ukweli Chagamba, kuchanganyikiwa tumechanganyikiwa kweli. Hiyo wala tusi.
Mmechanganyikiwa kweli.
Kwa Peter katuvuruga kweli.
Ndio.
Kwa sababu unajua Chagamba, naona kuna utetezi mwingi sana kuhusu Peter.
Tena mwingi nimesikia.
Chagamba, sisi Peter hatukutoka kwenye dili la Peter kwa sababu ya umri wala uwezo. Sijui ukafunga goli ngapi.
Ndio, ndio.
Si ndio? Sisi tumetoka kwenye dili la Peter kiasi ambacho Peter alikuwa anachokihitaji.
Vikao lazima viwe vingi.
Sio, unaelewa? Tukaona hiki kiasi. Umeona? Sio kweli. Sio kweli. Kwa Peter sasa hivi alivyo, sio kweli. Lakini Yanga wao wameingia, wameona hiki kiasi, umeona, na mahitaji ambayo sisi tunataka Peter atupe kinaendana.
Ndio.
Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, ujio wa Peter kwa Yanga ukiacha dakika 90, thamani ya klabu inapanda, thamani ya biashara inapanda.
Ndio. Inapanda ndio. Thamani ya kikosi pia.
Umeona, thamani ya kikosi inapanda. Usiangalie matokeo ya dakika 90 tu, angalia hata kibiashara.
Uwepo wa ule mchezaji pale
Yaani Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba, ukipata wabunifu wa biashara kupitia Peter, yule Chagamba hela yake ya miaka miwili ambayo ya kumlipa Peter, unaweza msimu mmoja unaweza ukairudisha ndani ya lisali moja.
unapasua. Unaweza kairudisha msimu mmoja. Yale Alex Sanchez
Utambulisho wa Alex Sanchez, Manchester United walirudisha hela ya kumlipa miaka mitano na ile ya saini fee waliochukua Arsenal walirudisha ndani sijui ya sekunde 35 sijui. Manchester United.
lile tangazo lake.
Tangazo tu la kwenda kumwangalia Alex Sanchez, ukilipia tu mzigo ulirudi hivi. Ubunifu. Mimi nakwambia ukweli. Lakini Chagamba sisi wabunifu wao hatuna, na hata kama tunao hatuwapi platform yo.
Miraji, kahawa sasa za watu. Shida ndio hiyo sasa. Yaani changamoto ndio hiyo Miraji.
Wewe una
Yaani changamoto ndio hiyo.
Mwamba yupo.
Atalipa.
Mwanangu yupo.
Mwamba leo viwili.
Kashamwaga mbili huko.
Yaani Chagamba mimi ndio kitu ambacho kinachonikera. Tunakosa kuwapa nafasi hawa wabunifu.
Kwamba wapewe nafasi ya kuonyesha ubunifu wao.
Wapewe nafasi. Lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba, ukiacha zile dakika 90 na vile vile Chagamba kufuatiliwa kwenye klabu yako, kufuatiliwa ligi yako, wanapoingia wachezaji kama kina Peter.
Mitandao ya kijamii pia.
Wewe leo hii Chagamba South Africa, uona Chagamba South Africa kwa ukubwa wa ligi ya South Africa, kwa ukubwa wa Mamelodi Sundowns, si ndio?
Ndio.
Peter wanasikia ipo Tanzania.
Timu gani?
Umeona timu gani ipo Yanga, si ndio?
Kila mmoja anataka ajue kwanza.
Wewe unafikiri Chagamba watu wangapi kutoka South Africa watafuatilia ligi yetu, wataifuatilia Yanga?
Wengi. Wengi.
Sasa Chagamba pale lazima uwe mbunifu wa biashara. Ushanielewa? Kwa hiyo Chagamba ukiangalia kwenye mazingira, umeona ya Shashamani. Shashamani.
Peter Shalulile.
Ukiangalia mazingira ya Shashamani, Chagamba, yani ondoa dakika 90, kibiashara ni hela.
Namibian man. Ndio. Ni hela.
Ila Chagamba hawa wabunifu tunawanyima kila kitu. Tunaamini afanye engineer, tunaamini afanye magoli, tunaamini afanye Swedi, umeona? Tunaamini afanye Ghalibu, tunaamini afanye Alikampu.
Lakini wapo watu wenye brain hiyo.
Wapo watu Chagamba wenye brain hiyo, hatutaki kuwapa nafasi kurudisha hela Shashamani kwa muda mfupi. Lakini kiukweli Chagamba, mpira wa Kiafrika Chagamba, wewe Chagamba ukisema oh babu, si ndio? Na mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba.
Ndio.
Kuna clip fulani hivi jana ilikatwa, ilitembea sana kuhusu mimi.
Ndio.
Ile clip watu wanashindwa kuifuatilia mwanzo niliongea nini. Wameikata pale pale kama Peter Yanga hawana uwezo kumsajili.
Ah, ulisema sisi.
Wameshindwa kuelewa mwanzo niliongea nini. Mimi niliongelea mashabiki wa Yanga. Ushanielewa?
Ndio.
Kipindi engineer anawatangaza wachezaji watatu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ile siku.
Wale water player.
Wale wata player, si ndio? Kuna baadhi ya washabiki wa Yanga wakubwa sana waliongea maneno mabovu sana kuhusu Peter na nani na Gilimugisha.
Na Kilimugisha akasema
Shanielewa? Sasa mimi ndio nilikuwa naongea kama bwana wewe bora uongee ukweli, kama sisi hatuna uwezo, umeona hatuna pesa kwa sajili hawa wachezaji kuliko kwenda kwa wakosea heshima kwenye namba zao na ubora wao na uzoefu wao.
Kwamba unamkataa kwa sababu ndio kocha.
Si ndio? We leo hii Chagamba dili la Peter, si ndio? La Shashamani. Tunatajua mpaka kiasi, mpaka mshahara. Wale wachezaji watatu umesikia mshahara au kiasi?
Ni hata sijui.
Umesikia?
Sijasikia hata kimoja.
Kwa nini sasa huyu Chagamba ndo mchezaji mwenye thamani sasa hivi? Wale watatu wote gharama yao haifiki la Shashamani. Sasa mimi ndo nilikuwa nawakumbusha. Kwa hiyo watu wameenda kukata kile kipande tu. Sijui unanielewa? Sasa hapa ni kukoseana heshima.
Ndio.
Angalia na Sola alivyojimaliza kuhusu Peter.
Achana yule nani yule anaitwa nani?
Haya leo uso wake anauweka. Na Sola anasema lishacheza miaka 10 huko kwao.
Kumi pale.
Sijui la nini.
Yule veterani
Haya, jana kaenda kuongoza press pale.
yuko mbele pale.
Sasa Chagamba sisi tukisema sio watu wa mpira watu wanatukataa.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa mimi ndo nikaenda kuwakumbusha, bora useme hivi, si ndio? Kwa hela anaotaka Shashamani, sisi hatuna hela hiyo ya kumpa, na hata kama tunayo sio ya kumpa mchezaji kama Shashamani.
Hatuna,
Unaeleweka?
sio kumvunjia heshima.
Sio kumvunjia heshima Shashamani.
Eti kazeeka
Gilimugisha sio kazeeka. Wale ni wachezaji Chagamba ukiingia kwenye ardhi hii. Chagamba hata kama dakika 90 hawajawaka.
wanakubadilishia.
Chagamba kuna nafasi kubwa sana ukiwa mbunifu wa kibiashara hela yako kurudi. Hivyo mimi nakutolea mfano mdogo. Leo hii Chagamba jezi ya Shashamani. Umeona 17 pale kae, si ndio? Yanga wanakwenda siku ya mwananchi. Yanga wanaenda kuzindua siku yao kule Katoro, si ndio?
Katoro. Ai, Yanga
Umeona ile jezi ya Shashamani ambayo imesainiwa na mwenye Shashamani. Mmemchukua Shashamani, mmeweka jezi zenu 100 zote kasaini pale Shashamani. Kila jezi moja Chagamba inauzwa milioni 1. Watu wakatola wanunue.
wananunua hela nyingi.
Unaingiza bei gani? Haya, unatufuata sisi akina mara moja huku. Yaani kila mkoa unapunguza bei yake, unaweka bei yake.
Unaambia kulingana na mzigo mrefu.
Chagamba unaingiza bei gani?
Mzigo mrefu
Sasa hata hilo kina Nasolo walijui, wanalopoka tu, wanalopoka tu. Yaani Shashamani wanamfananisha Chagamba, yaani wanamfananisha kama Mwangosi.
au mwanene.
Chagamba yule hata kama akifeli ndani ya dakika 90 ukiwa kwani Alex Sanchez Manchester United kafaulu kwenye uchezaji?
Tayari ashakurudishia. Hakufaulu yule, hakufaulu.
Sanchez Manchester United kafeli kwenye uchezaji, lakini Manchester United wamepata faida kuliko matokeo ya dakika 90 kwenye swala la biashara.
Biashara imekubali. Sawa Miraji.
Wewe Chagamba unaambiwa ile siku ambayo jezi za Manchester United zinauzwa kwenye nchi yake, Chagamba Manchester United walipeleka jezi sijui milioni 4 sijui Chagamba zilisha ndani ya nusu saa.
Za Alex Sanchez hazikutosha.
Hawajai kuuza jezi kwenye nchi ile ya Alex Sanchez.
Na wanakwambia Asia ndio ilikuwa balaa. Hiyo Asia huko ndio walifukuza, yaani sio kuuza.
Watu wabunifu.
Miraji, ngoja tusiende huko. Nimekuuliza kwa mashabiki wa Simba, wengine wanakwambia kwamba Jeruti bado ana uwezo wa kumsajili Peter Shalulile.
Ndio.
Wengine wanakwambia yule mchezaji ameletwa kwa sababu ya Uchaguzi.
Hakuna bwana mchezaji yule kuletwa kwa ajili ya uchaguzi. Wewe Chagamba, mimi nikuulize kitu kimoja.
Naam.
Kwa uzoefu aliokuwa nao Shashamani, unamfananisha na Prince Dube?
Haiwezekani.
Unamfananisha na Depu?
Ni kutukana huko.
Kwa umri huo huo wa Shashamani, si ndio? Kwa sababu watu wengine naona wanasema sijui kafunga goli tatu, sijui umri.
Moja penalti.
Wao wanasema kama kafunga goli tatu umri, mbona sisi tumemrudisha Chama na tunamuimba? Chama na Shashamani nani mkubwa?
Chama
Sasa Chama atoi.
anatoa.
Sasa kwa nini kwa Shashamani hauamini? Shida Chagamba, haya maneno tunarudishia maneno yao washabiki wa Yanga. Ndio maana nikakwambia Chagamba, washabiki wa Yanga wengi mpira Chagamba hawajui.
Au
Yaani Chagamba wanasimama kwenye miemko.
sio kama wanajitoa tu akili.
Wanasimama kwenye miemko. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, hata kama kujitoa kwenye akili, ogopa maiki na kamera.
Ah, okay.
Wanajitoa sana akili Chagamba. Mchezaji Chagamba usimalize maneno kama kwa Shashamani. Yaani Chagamba leo hii hapa aje Chagamba mabululu. Yetu Chagamba unaweza kusema mabululu mzee.
Kwa ligi yetu, kwa ligi yetu.
Kitendo cha kushuka tu hapa. Kitendo cha kushuka tu hapa, ligi yako ushaongeza mashabiki. Umeona kama mbunifu wa kibiashara hiyo pesa.
Ndio.
Kama mbunifu wa kibiashara hiyo pesa.
Hela hiyo.
Kwa sababu Chagamba nchi hii ndio nchi pekee. Ndio nchi pekee toka dunia ianzishwe. Watu wanapenda vilabu viwili.
Kama dini.
Kama dini, Simba na Yanga tu basi.
Basi.
Hao wengine wanatafuta riziki tu.
Huko kwingine uongo.
Sasa Chagamba kama watu wamegawanyika, huyu huku kuna milioni 30, kuna 30. Wewe unakosaje pesa?
Kweli, kweli, kweli.
Wewe unakosaje pesa Chagamba?
Kwa sababu hata ukiangalia idadi ya mashabiki kama inashabihiana hivi.
Unakosaje pesa? Unakosaje pesa? Yule Shashamani Chagamba unamwandalia ukumbi kama Diamond Jibril yule.
Njoni mumsalimie.
Utambulisho wa Shashamani pale kiingilio 100,000. Watu wanavyopenda hii matimu Chagamba. We! Watu wanauana pale.
Tena ndo utajua wenye hela ndo utawajua.
Watu wanauana. Yaani Chagamba kuna vitu na viandani rahisi tu.
Si kama nyewe mlivyotambulisha jezi ile.
Unaingiza mahela. Sasa wewe mwana sisi tulivyotambulisha jezi, wewe unafikiri Jairut aliingiza bei gani pale?
Hela. Mzigo mrefu.
Haya angalia Chagamba sasa hivi, Chagamba Ngorongoro inavyotangazwa. Unaweza kusema Ngorongoro kama imeanza leo.
Kama imeanzishwa juzi hivi.
Yaani unaweza kusema Ngorongoro kama imeanza leo. Hiyo platform ya Simba Ngorongoro walivyopata maisha. Unaambiwa kwa Chagamba imefika hatua mahoteli yote yamejaa, wazungu wanavyoshuka huko.
Wanamwagana tu kule.
Wanasema hii Ngorongoro imeanzishwa lini? Wanaambiwa si ulikuwepo jana hapa. Ah, hii ya Simba nyingine sio hii. Wewe Chagamba ni ubunifu Chagamba.
Kwamba ulikuwepo jana. Sawa.
Unaelewa? Ni ubunifu, lakini Chagamba kuna watu wanaenda kubana vile vitu. Kwa hiyo Chagamba kwa Shashamani akifeli ndani ya dakika 90.
Bado kibiashara
Chagamba kibiashara Shashamani hajafeli. Sema Chagamba sisi tunakosa wale wabunifu. Yaani Chagamba tunaamini injinia kwa sababu anaiongoza Yanga, yeye ndio mwenye maarifa yote.
kuwapa nafasi. Kila kitu anacho yeye.
Kila kitu ndo anakijua yeye.
Ndio.
Chagamba haipo hivyo. Haipo hivyo. Unaweza kumchukua mzee wangu mzee wangu tu mzee Chembela ukamwambia, ah mzee Chembela, haya unatusaidia nini kwa Shashamani hapa?
Huyu hapo Shashamani. Tufungulie tuone.
Tunahitaji milioni 100.
Sema yule achelewe kuanza vibuyu ndo shida.
Tunahitaji milioni 100. Mzee Chembela akakwambia sikilizeni, hapa cha kufanya hapa, ekeni mechi ya kirafiki tu hapa.
Tuingie hapa 100,000 kiingilio kidogo.
Tuingie tu 100,000 hapa.
Ndio.
Mastaa wote wanaanza first 11.
Ndio.
Wote waliotambulishwa wanaanza kabla tujaenda siku ya mwananchi.
Chukua timu moja hapo kutoka Kenya hapo.
Chukua timu moja kutoka Kenya hapo.
Dondosha pale.
Lipeleke huko Kagera huko, usiliweke Dar es Salaam.
Huko shazoeana huko.
Alafu hiyo mechi hakuna kuonyeshwa.
Mfike uwanjani.
Na hakuna kuingia mwandishi wa habari yoyote kwenda kupiga picha.
Wanataka waingie watu wa mpira tu.
Nenda kaone live kwenye macho yako.
Ukamwone Shashamani mchezo wa kwanza.
Nenda kamuone Shashamani.
Mchezo wa kwanza yule bwana mchezo wa kwanza.
Anaingia kushoto anarudi kulia, anaenda kati.
Ndio.
Shashamani hatari.
Ngoja, hao ni mawazo ya mzee Chembela au ya kwako?
Hayo mzee Chembela anaweza kana mawazo kama hayo, kaingiza pesa. Wewe unaamini kila kitu injinia?
Ndio.
Sasa wewe unaamini kila kitu injinia, na kwa sababu unaamini kila kitu injinia, wacha Gamba kwenye press unasogea pale, mheshimiwa akiondoka, mkuu tunafanyaje? Sasa kwa nini asiamini kila kitu anatoa yeye? Wewe unasubiri mheshimiwa, wewe unasubiri mheshimiwa anataka kuingia kwenye gari, mkuu tunafanyaje sasa?
Kwamba anataka kuokota.
Tunafanyaje? Wewe umefikaje hapa?
Mkuu unaniachaje?
Tembea kwa mguu.
Mkuu vipi?
Sasa mkuu tunafanyaje sasa? Muda huu.
Yaani unaambia mkuu muda.
Kama mwanangu Kizinga anataka nifike makumbusho mkuu. Makumbusho hapo, Kizinga tembea kwa mguu. Mimi kama ningekuwa engineer ningemwambia Kizinga amza kanuni. Kwanza kwenye gari langu ningekuwa na viroba vya karanga vile vya 100 100.
Unampa tafuna
Tunafikaje nampa 100 nampa kile kiroba, naambia mpaka ukifika Magomeni utakuwa umekula karanga hizi.
tano.
Iko kiroba kina karanga 20. Tafika.
Miraji mtumalize kwanza. Miraji tumalize kwanza. Mimi kwa jinsi nilivyoona na nilivyowasikiza jana mashabiki.
Wewe hapa.
Miraji, Miraji.
Wewe mwanangu vinne.
Miraji, ni kwamba mkutaka kula maneno yenu baada ya kusema kwamba afu mlikuwa mnajimaliza Miraji.
Peter Shalulile kama izaa na Simba pale mbele unapita Shalulile, yani Miraji.
Chagamba ndio vitu ambavyo tunavyoviongea. Unaenda kuongea taarifa Chagamba huna uhakika nayo. Mimi nakwambia Chagamba, kuna taarifa moja kubwa sana nayo kuhusu Simba Day.
Done.
Lakini unaniona naongea kwenye mic yako.
Mimi mwenyewe naifahamu.
Kwa sababu huyo mtu alionipa hiyo taarifa, respect yake yenyewe kwanza Chagamba kwangu mimi inatosha kwa kuniamini. Lakini Chagamba na uhakika nayo, naoweza kuongea. Lakini Chagamba mimi ni mtu ambaye nazingatia mipaka na ni mtu ambaye Chagamba napenda kuongea jambo ambalo nalifahamu. Si ndio? Mimi Chagamba siwezi eti Chagamba kukwambia Shashamani kashasajiliwa Simba, si ndio? Bila Chagamba kuwa na uhakika wa ndani. Kwa hiyo niongee hivyo ndio nitafute vibe. Mimi hata kama kinisikiza watu wawili Chagamba ndio level yangu kusikizwa na watu wawili. Niongee ukweli watanisikiza wawili, niongee uongo watanisikiza wawili. Ndio level yangu. Kwa hiyo nakipokea. Ndio mashabiki wangu, si ndio familia yangu, ndio hao hao.
Sawa.
Kwa hiyo mimi Chagamba kuna kitu kimoja.
Kipi?
Mimi Chagamba napenda sana Chagamba niwe mkubwa kwa jambo lile ambalo Chagamba hata kama likiwa chungu la ukweli.
Au kweli yani.
Ndio nateleza mambo mengi sana. Tena mengi sana na nina mapungufu mengi sana, lakini najitahidi Chagamba kuongea lile jambo mona lilokuwa la ukweli, kwa sababu moyo wangu mwenyewe Chagamba ndio nataka, yani ndio nahitaji hivyo.
Na wakumbushe watu
Lakini Chagamba sio 1 2 3 mimi sipendi. Shashamani sisi Chagamba sio umri. Shashamani sio rekodi ya kusema sio kafunga goli 3. Shashamani mzigo sisi tumeona mwingi.
Na nyie mnavokaza
Yanga wamekwenda kwa Shashamani, wameona kwa mahitaji yetu sisi na huu mzigo unaendana. Shashamani mzigo wao. Kwa hiyo sasa usiwapangie kwenye kumtambulisha. Usiwapangie.
Oh, hajavaa jezi.
Wamemtambulisha na jezi ya Mamelodi Sundowns wao wenyewe.
Wamemtambulisha kwenye kiti kidogo wao wenyewe.
Wewe Yanga unawajua. Yanga wametambulisha wachezaji na wamekuwekea jezi yako ndio Shashamani. Wale Yanga unawajua. Wale mabaharia wale hawaelewi.
Ya kwako mwenyewe imewekwa pale.
Tukio kubwa la dunia umekuwekea jezi yako. Ndio itakuwa Shashamani kavaa jezi nyeupe au ya Mamelodi Sundowns. Sasa wao yakwambia ile rangi gani? Njano, njano si sisi.
Ya kwetu.
Wewe unawajua Yanga wale mabaharia usiwapangie, achana nao.
Sasa je,
Wewe amini tu Shashamani kasajiliwa na Yanga.
Malizia tu hapo.
Basi kama hajasajiliwa muda utaongea. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, hiki kitu ambacho kinachoongeleka sasa hivi, mimi nakwambia Chagamba, Yanga hawezi kufanya.
Hawezi.
Kwa sababu anajua kabisa dunia sasa hivi Chagamba Watu wengi afu inawafuatilia pakubwa.
inawafuatilia pakubwa.
Na ukubwa waliokuwa na wao, kuna baadhi ya matukio wanayafinya hasa ya usajili. Ushanielewa? Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, ndio tunarudi pale pale. Kipindi ya engineer anatambulisha watu watatu, nikakwambiaje Chagamba, mimi ningestuka zaidi kusikia engineer kalingilia gili la Gilimugisha au la Shashamani. Kwa sababu gani? Yaani malengo ya robo finali ndio hao wachezaji wakina Shashamani, wakina Gilimugisha. Lakini wale tuwape muda kwa sababu hatujawaona.
Hamna anayewafahamu.
Hamna ambaye anawafahamu. Kwa hiyo wakiwaka ndio tutaambia ukweli.
Zimekuja namba
Lakini Shashamani
uniambie kwamba
wewe unataka kuniambia Shashamani Chagamba nafasi za Dube za klabu bingwa Shashamani anakuacha? Kuna mgoli wake mmoja Shashamani ule Chuma inapigwa ndani, wewe Chagamba ile migoli anapiga gatielieli ujue ile.
alipiga acrobatic. Yaani kuna mmoja alipiga acrobatic mbili.
Kwamba chuma inapigwa hivi inapigwa kati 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 ya uwanja. Alafu Shashamani mwanangu Chagamba anakwenda juu kama Van Damme hivi anataka kumpiga teke Bolo Yanki. Umeliona hilo movie?
Nimeliona.
Oh, jaja hujaliona.
Nimeliona.
Kama Dame anageuka. Wewe umeona miteke ya Dame anampiga teke Pompoli ile.
Pompo.
We bado. Dame linakwenda juu lile. Alafu kama ndo linageuka linapiga teke lake la ushindi, ndo Shashamani alienda juu. Hapo uelewe anapiga na mguu gani? We Chagamba wewe Chagamba usiongee kwa udogo. Hey, mimi katika kitu ambacho Chagamba nakiogopa kusikia Shashamani chini hapa kuna Stephane Aziz Ki.
Hilo litakuwa tatizo kubwa.
Hilo bomu.
Hilo tatizo kubwa.
Yaani katika dua naiombea Chagamba kusikia Aziz Ki hajasajiliwa na Yanga.
Utashukuru.
Chagamba Shashamani chini unafinya Aziz Ki.
Unamkaba nani sasa?
Unajua Shashamani ana style kama Meddie Kagere. Fataki umetema Shashamani huyu.
Kasafika.
Yule offside, offside.
Baki mnaumana refa kati.
Tunakimbilia
Ah, Miraji kawa. Afu ile unaomaga Miraji ya mtu mkubwa ile.
Mzee Buga nisamehe. Mzee Buga nisamehe. Unajua Aziz Ki ananichanganyaga Mzee Buga.
Mzee amekuangalia.
Alisamehe. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Malengo ya Yanga robo finali. Ukisikia Shashamani chini kuna Stephane Aziz Ki. Chagamba kuna asilimia kubwa Yanga kuingia robo finali.
Na anaweza
Na mimi nakwambia Chagamba asilimia 90 hamna timu yoyote itopata suluhu nyumbani. Hakuna. Kama vile National Ahli anaingia pale pale Amani anapata suluhu. Una Shashamani chini una Stephane Aziz Ki. Chagamba hakuna suluhu hapo. Hata goli moja atakufa. Awe mdogo awe mkubwa. Kwa hiyo Yanga kuna asilimia 90.9 akachukua nyumbani.
Akachukua zote.
Ukishakuwa na pointi 9 Chagamba.
Na bado unaenda kumuelemea mtu kwake.
Kwa Katika hizi timu tatu Chagamba utakosa suluhu hata mchezo mmoja ugenini.
Kibonde mmoja yumo.
Sio kweli, maana yake Yanga na asilimia kubwa kupata pointi 10.
Na wanakwambia msimu huu gombania goli.
Sasa hiyo Chagamba ndio robo finali, lakini hawa Chagamba ambao sisi hatujawaona, hiyo Chagamba tunasubiri kadari ya Mungu. Ndio wakina Ibrahim Doumbia, si ndio? Huwezi ukawahukumu kwa sababu haujawaona. Unatakiwa uwape mechi za ushindani na wale wachezaji wanaotengeneza nafasi wawepo kwenye kile kikosi, alafu ndio unaenda kumwambia Doumbia unazingua.
Sawa. Kwa ile ya jana tu nani?
Ile pre-season Chagamba, Steve Barker anachokifanya anakijua.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.